سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya darsa ambayo nimeiandaa kwa ajili yenu siku hii ya leo, nataka tuzungumzie mambo 10 aliyojaliwa Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo hajapatapo kujaliwa mwanamke mwingine katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiyallahu anha wa ardaha alikuwa ni mwanamke wa tatu kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Khadija bintu Khuwailid. Hakupata kumuolea katika maisha yake mpaka alipofariki. Alipofariki Bibi Khadija radhiyallahu anha wa ardaha, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifatwa na mwanamke mmoja wa Kiislamu. Mama huyu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, tangia ufiwe na mke wako Khadija hadi sasa haujaoa. Mimi nataka uoe, na ninao wanawake wawili, mmoja ni bikra na wa pili ni thayyib. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ni nani huyo bikra? Akamwambia, bintu ahabbil khalqi ilaik, ni mtoto wa yule unayempenda wewe kuliko viumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtoto wa kipenzi chako, mtoto wa sahiba wako, mtoto wa rafiki yako Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, na mtoto mwenyewe ni Aisha. Akamwambia, wama thayyib, na huyo thayyib ni nani? Akamwambia ni Sauda bintu Zam'a, amanat bika wattaba'atka, ni mwanamke ambaye ni mjane lakini amesilimu siku nyingi na anakufata na anafata dini ya Kiislam na anafata sunna zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Sauda, ni mke wake wa kwanza baada ya kufariki kwa Khadija. Alimuoa Sauda ndani ya Ramadhan, na Ramadhan ilipokwisha ndani ya Shawwal akamuoa Aisha. Idhan Aisha ni mke wangapi kuolewa? Ni mke wa tatu kuolewa. Baba yake anaitwa Abu Bakar, na Abu Bakar As-Siddiq ni kunya yake, ni nickname yake. Jina lake kamili anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa. Aisha ni mwanamke ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimpenda kupita kiasi. Tayib, kati ya Aisha na Khadija yupi ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpenda sana kuliko mwingine? Nani? Khadija alikuwa ni nambari 1. Lakini katika wale waliobaki katika maisha yake baada mauti Khadija, mwanamke aliyeshika khatam na akashika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Aisha.
Walidhalika suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ayu nnasi ahabbu ilaik? Siku moja aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ni mtu gani unayempenda nambari 1, nambari moja duniani? Akasema Aisha. Masahaba wakamwambia Rasulullah, hatujakusudia wake zako, tumekusudia umma kwa ujumla, nani unampenda nambari 1? Akasema ala, kumbe mnakusudia watu wote. Akasema abuha, baba yake Aisha, ambaye ni nani? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimpenda Aisha kuliko wake zake wote, lakini alikuwa mwadilifu, hajawahi kumpendelea mwanamke juu ya mwanamke mwingine. Hata siku moja akawakusanya, akaelekea kibla, akasema Allahumma, ewe Allah, wewe waona jitihada zangu, uadilifu wangu, ninawafanya sawa kwa sawa hawa wake zangu, fala tuakhidhni, basi nakuomba usinichukulie jambo la moyo, moyo wangu umeshikwa zaidi na Aisha. Walidhalika hata Qur'ani inathibitisha mwanaume akiwa na mke zaidi ya mmoja lazima moyoni atampenda mmoja kuliko mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratu Nisa, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamtoweza kufanya uadilifu wa mapenzi baina ya wanawake hata hilo mkilichunga vipi. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kalmuallaqa, kilichokatazwa mwanaume asiegemee, asielemee, asiende moja kwa moja kwa mke mmoja akawatupa na kuwatelekeza wake zake wengine. Kwa hivyo suala la moyo, Aisha alikuwa ni nambari 1, lakini katika masruf, katika matumizi, hata safari Mtume alikuwa hachagui tu, bali alikuwa anapiga kura, yule ambaye kura inamwangukia ndiye anamchukua. Wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja walikaa kikao, wakamtuma nani? Walimtuma Ummu Salama kwa Mtume. Ummu Salama alikuwa ni mkubwa. Walimwambia, nenda kwa Mtume, mwambie wake zako wametutuma, wanakuomba ufanye haki sawa na Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nafanya haki sawa. Hasha wakal Muhammad ibn Abdullah hawezi kufanya dhulma, hawezi kufanya upendeleo, hawezi kumpendelea huyu kuliko mwingine. Lakini sisi tunazungumzia suala la moyo jamani. Akasema nimekusikia. Wakaona mambo yako vile vile, bado Aisha anapendwa zaidi. Wakamtuma kipenzi cha Mtume Muhammad, mtoto wa Mtume Muhammad. Mnamjua mtoto wa Mtume Muhammad ambaye alikuwa anafanana na Mtume Muhammad, hata akitembea kama baba yake, hata sura yake sehemu hizi kama baba yake. Mnamjua? Ni Fatima bintu Muhammad. Na Mtume alikuwa anampenda Fatima sana. Akigonga mlango ananyanyuka yeye kumfungulia, anasema acheni nitafungua mimi, huu ni ugongaji wa binti yangu Fatima. Na akimpokea anambusu kichwani mtoto wake na anamkaribisha pembezoni mwake. Wakasema Fatima kwa sababu anampenda sana katika watoto wake, aende tumtume Fatima aende akamwambie maneno hayo. Akasema, ya Rasulullah, inna azwajaka arsalna hakika ya wake zako wamenituma mimi kwako wewe, wanakuomba ufanye haki sawa na mtoto wa Abu Bakar Aisha. Mtume alikuwa ameegemea amelala. Mtume akakaa kitako, ndugu zangu, akamwambia, mwanangu Fatima, unampenda ninayempenda mimi? Akasema ndiyo.
Basi mpende Aisha, mimi nampenda. Fatima anarudi kwa wake zake Mtume, wamekaa mlangoni wanasubiri jawabu, wakasema wallahi sitokubali tena munitume kwa habari za Aisha. Mnajua ameniambia nini? Ameniuliza swali, wampenda ninayempenda mimi? Nikasema naam. Akasema basi kama unanipenda mimi mpende Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Leo tunamzungumzia mwanamke ambaye kapata bakhti kutajwa ndani ya Qur'ani. Aya 10 zimeteremka kumzungumzia Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Ndugu zangu, Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, kama ilivyokuja katika sira ya Ibn Hisham juzuu ya 4 ukurasa wa 10 na sira ya Ibn Saad juzuu ya 8 ukurasa wa 80. Al-Imam Ar-Razi amelitaja hili katika tafsiri yake ukurasa wa 23 katika tafsiri ya Suratu An-Nur. Al-Imam Al-Bukhari ameitaja katika sahihi yake kwa nambari 3100. Al-Imam Ibn Kathir ameitaja kisa hiki katika Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya 5. Al-Imam Adh-Dhahabi ameitaja katika Siyar A'lamu An-Nubala juzuu ya 2 ukurasa 189. Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha anasema, Aisha anajizungumzia Allah kampa bakhti, Allah kampa thamani, Allah kamjalia mambo 10 hajapatapo kumjalia mke yoyote katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Bibi Aisha, faddiltu ala nisa'i nabii sallallahu alayhi wasallam bi'ashara, nimefadhilishwa, nimepewa daraja, nimejaliwa mambo 10 ambapo hawajapatapo kujaliwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mambo 10 kajaliwa Aisha, Allah hakumjalia mke yoyote katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza anasema, lam yankih النبي صلى الله عليه وسلم بكرا قط غيري. Katika wake zake wote Mtume sallallahu alayhi wasallam hajapatapo kumuoa mwanamke bikra illa mimi peke yangu. Khadija kabla ya kuolewa kwa Mtume alishaolewa na wanaume wangapi? Wawili, na alikuwa na watoto wangapi? Watatu. Na ulama ulislamu wanasema kitendo cha Mtume kuoa mmoja tu bikra na wengine walikuwa ni watu wazima, hii ni dalili tosha ya kuwa Mtume hakuwa mpenda wanawake kama wanavyosema makafiri. Mpenda wanawake hawezi akamfanya bikra moja 11, 10 waliobaki wakawa ni thayyib. Tuko pamoja ndugu zangu? Hili ndio jambo la kwanza ambalo Aisha anasema nimejaliwa mimi, hakupatapo kujaliwa mke hata mmoja katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Harusi ya Aisha ilikuwaje? Harusi ya Aisha ndugu zangu, Aisha ameolewa akiwa na miaka mingapi? Ngapi? 9. Rasulullah alimuoa kabla ya miaka 9 ndani ya mji wa Makka, lakini alikutana naye kimwili baada ya kufika miaka 9. Hapa wanapata point watu wa duniani, wanasema Muhammad kaoa mtoto mdogo. Hawajui ya kuwa zama zinabadilika na watu wanabadilika. Wanawake wa zamani si sawa na wanawake wa zama hizi. Wanawake wa zamani wakiwa katika nifas, katika uzazi, damu ya nifas kwa uchache ni siku 40 na kwa wingi ilikuwa ni siku 60. Hawafanani wanawake. Hata zama hizi mwanamke wa miaka 9 na dunia inavyokwenda, utaona binti wa miaka 9 ameshakuwa mkubwa tayari. Fa Khawla bintu Hakim ndio alikuwa mshenga wa Mtume. Mnajua mshenga?
Khawla bintu Hakim, mke wa Uthman ibn Mad'un, ndo kenda kwa Mtume kama Rasulullah, usikae hivi hivi. Maana Mtume alipata dhiki sana, alipata stress kufiwa na mke wake Khadija. Hakuna mwanamke amempenda kama Khadija. Hata Aisha hajawahi kuonana na Khadija maisha yake, lakini anasema ma ghirtu ala mraa mithlu ma ghirtu ala Khadija, sijapatapo kumwonea wivu mwanamke kama nilivyomwonea wivu nani? Khadija, maa annani lam araha, hali ya kuwa sijawahi kumwona. Kwa nini amemwonea wivu? Likathrati ma yadhkuruha sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtaja mara kwa mara Khadija, kila kitu Khadija. Akichinja mbuzi anagawa sadaka kwa maskini na mafukara na aitam, anasema Allahumma, namgawa mbuzi huyu sadaka kwa mke wangu Khadija. Wanaume wa zama hizi wakifiwa na wake zao wanaweza kuwakumbuka kwa sadaka, au ndo afadhali kaniondokea. Na wamenikimbia leo hapa, wako wapi sijui. Sheikh Rishad, njoo tukae hapa, usinikimbie. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Khadija, Aisha anasema siku moja bibi kizee kagonga mlango, hodi hodi, akasikia sauti, akasema acha nimfungulie mimi. Aisha alikuwa na wivu sana, akamwambia ushaanza mambo yako, bibi kizee huyu. Akamwambia wewe, huyu alikuwa rafiki yake na Khadija, nampenda Khadija na naheshimu marafiki zake. Anamfungulia mlango rafiki yake na Khadija, anasema innaha kanat ta'tini fi zamani Khadija, wakati Khadija alikuwa hai alikuwa anakuja sana nyumbani kwangu. Tazama, anampenda Khadija, anamtaja kila sehemu. Siku hiyo Aisha akaenda kwa watu wazima pale Madina, pale Makka kwanza, akasema nataka mniambie Khadija alikuwaje. Aisha nickname yake mnamjua? Anaitwa Al-Humaira. Al-Humaira alikuwa mweupe sana, si weupe wa kutengenezwa eh? Si weupe wale uso mirinda, mikono Coca-Cola na miguu Pepsi. La, alikuwa akiitwa Al-Humaira, alikuwa mweupe sana. Tuko pamoja kina mama? Akaenda kwa nani? Kwa mabibi vizee, nataka kumjua Khadija alikuwa vipi. Mwanamke kashajifilia zake, bado amtaja tu. Bibi moja akamwambia, sikiliza, alikuwa mweupe kama mimi? Akaambia Khadija wala hakuwa mweupe kabisa, alikuwa mwekundu. Sema kumbe alikuwa mwekundu. Akaenda siku moja Mtume anasema Khadija, Khadija, anamkumbuka Khadija. Akija Makka kutoka Madina anakwenda kuzuru kaburi la Khadija, anasema ya Rasulullah, Allah amekupa mtoto mzuri, mtoto mdogo mweupe, kibibi kizee mwenye mashafu mekundu, we ya nini? Mtume amechanji pale pale, sura yake ikabadilika, macho yake yakawa mekundu, akaghadhibika, akamwambia stop, usimtaje tena Khadija vibaya, iwe mwanzo na mwisho. Khadija ndio alionipokea mimi waliponipiga watu mawe. Khadija alinipa mali yake yote watu waliponiambia mimi ni mwenda wazimu. Natoka katika gharu Thawr, Jibril ananiteremkia mimi naona ni shaitani kanivaa. Khadija ananituliza, ananiambia usiwe na papara, usiwe na hofu, lan yukhziyaka Allah, Allah hatokukhazi, wewe ni mkweli mwaminifu, hautoona shari, tulia, hautoona matatizo. Khadija alikuwa anamlaza Mtume kwenye mapaja yake kama mtoto wake. Anamwambia Khadija, Jibril kamjia Mtume katika sura yake ya malaika mara ngapi? Mara ngapi? Mara mbili. Alipoteremka na iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Mtume alikuwa katika pango. Pango linaitwaje? Gharu Thawr. La, Gharu Hira.
Gharu Thawr ndio aliojificha makafiri wasimone. Gharu Hira aliingia akawa anamwabudu Allah na akateremkiwa na Iqra. Jibril amemteremkia katika sura yake ya malaika, na Jibril ndio malaika mkubwa kuliko malaika wote. Allah anasema katika suratu Fatir, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil malaikati uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Allah ameumba malaika katika sampuli mbalimbali. Kuna malaika wana mbawa moja. Mbawa mnajua? Kuna malaika wana mbawa moja. Kuna malaika wana mbawa ngapi? Mbili. Kuna malaika wana mbawa ngapi? Tatu. Kuna malaika wana mbawa ngapi? Nne. Hebu fikiria Jibril alikuwa na mbawa ngapi? Ana mbawa 600. Akifanya hivi afunika dunia yote. Sasa kaja na sura yake ya malaika na mbawa zake 600. Mtume amekimbia katika pango na alimbana, Iqra, Iqra, soma. Mimi sijasoma, mimi nimezaliwa yatima, baba yangu amekufa niko tumboni, mama yangu amekufa na miaka 6, mimi sijui kusoma, sijaenda school, niachie wewe nani? Anamwambia Iqra, anambana, kumbe anamjaza ilmu. Mtume alipopata chance akakimbia mpaka nyumbani kwa Khadija, anamwambia zammiluni, zammiluni, nifunikeni, nifunikeni. Ikateremka ya ayyuhal muzammil, ewe uliyejifunika funika. Jibril anamfuata mtume mpaka wapi? Na sura ile ile ya malaika. Mtume hajawahi kumwona malaika, akadhani huyu ni jini. Anamwambia Khadija, namuona huyu jamaa. Khadija anamwambia tulia, hautaona shari maisha yako, wewe ni mkweli, mwadilifu, muaminifu, huna makosa, usiwe na wasiwasi. Anasema namuona. Khadija anamwambia njoo ulale kwenye paja langu la kulia. Mtume anasema nini sasa? Kama ni interview unatoa, njoo ulale kwenye paja langu la kulia. Kalala kwenye paja lake la kulia, unamuona? Akasema namuona bado, ananitisha. Akaambia njoo kwenye paja langu la kushoto, unamuona? Akasema namuona bado. Khadija akatoa hijabu yake kichwani na kuacha nywele zake zikianguka. Anamwambia unamuona? Akasema wallahi amepotea. Khadija akasema wallahi sio shaitan, huyu ni malaika. Mwanamke alikuwa na akili sana. Sasa Mtume anamwambia Aisha ni mwanzo na mwisho. Ingekuwa leo Uswahilini Mtume anajua Kiswahili, angelimwambia Aisha na ukome na ukomae, usimtaje tena nani? Khadija. Lakini alimwambia usimtaje Khadija tena. Khadija nilipofukuzwa alinikombatia, alinihug. Khadija alikuwa nikinibembeleza. Khadija ananitoa wasiwasi. So mume anakuja na wahka nyumbani, kumetokea hivi. Mimi nilishaota mume wangu utafukuzwa kazi. Mimi nilishaota. Kama ndo hivi story hii ndo iko hivi, basi hapa unamvunja moyo. Mpe moyo, hata kama unahisi hamna kheri, mpe moyo, utamuongezea stress na wasiwasi. Khadija anamuondolea mtume stress na mawazo. Anamwambia kubwa kuliko yote, Khadija ndio alionizalia watoto. Aisha, ushika adabu yako. Aisha anasema nimeapa, nimetia mdomo wangu kufuli, simuongelei tena Aisha. Khadija amezaa watoto wangapi? Watoto 6. Fatima mama yake nani? Khadija. Na nani? Ruqayya, Zainab, Ummu Kulthum. Hawa wasichana wanne watoto wa nani? Wa Khadija. Kisha Qasim na Abdullah, watoto wa nani? Watoto 6. Plus na wale watatu waliozaa na wale wanaume wawili, jumla ngapi? Wanaume watoto 9. Mtoto wa saba Ibrahim, mama yake anaitwa Mariatul Qibtiyya, mwanamke wa Kimisri. Aisha akafunga mdomo. Fa baada ya Khadija, mwanamke ambaye mtume alimpenda ndugu zangu ni nani? Ni Aisha. Ummu Khawla bintu Hakim anakwenda kwa Ummu Ruman. Mamake Aisha anaitwa nani? Ummu Ruman. Jina lake kamili ni Zainab, Lakini Warabu zamani wanaitana kwa nickname. Hata Aisha siku moja aliona wivu. Aisha subhanallah hajazaa na Mtume, akasema Rasulullah, wanawake wote wanaitwa Ummu fulan, Ummu fulan, na mimi nitaitwa lini Ummu fulan? Akamwambia mimi nitakupa jina leo, utaitwa Ummu Abdillah. Wewe ni Ummu Abdullah kuanzia leo. Mtume anafariki Aisha na miaka 18, ndo kwanza msichana mdogo. Khawla anakwenda kwa Ummu Ruman, anamwambia kheri na baraka imeingia nyumbani kwenu. Akasema kheri gani? Rasulullah anamtaka Aisha. Akastuka, akasema vipi mtoto wake huyu? Yeye na Abubakar marafiki, ngoja aje Abubakar. Abubakar akaja, asema kheri na baraka imeingia kwenye nyumba yako Abubakar. Akasema kheri gani? Rasulullah anamtaka Aisha. Abubakar anasema awatasluhu lah, yafaa kweli kumuoa mimi na yeye marafiki? Nenda kamuulize Mtume. Khawla anarudi kwa Mtume, Rasulullah, Abubakar ana doubt, yafaa we kumuoa huyu, si we na yeye marafiki, mtoto wako? Akamwambia, mwambie mimi na wewe ni ndugu katika Uislamu na mtoto wako ni halali yangu. Kwa hiyo Mtume alianza na Sauda katikati ya Ramadhan, kisha akamuoa Aisha katika mwezi wa Shawwal. Na Mtume harusi zake nyingi alikuwa anapenda kufanya katika mwezi wa Shawwal. Sio wanaume wengine wanaoa Ramadhani imebaki wiki moja wiki mbili. Hamjai kuona? Kwenu yapo au ni kwetu Dar es Salaam jiji la gharama? Mwezi wa Shaaban shekhe wangu ni maharusi kwende mbele tu, na Ramadhani ikiisha talaka. Wanaume hawa ni wanaume wanaofikiria mahanjumati na mahalati, hawajui thamani ya ndoa, na ndio maana wanaoa kwa ajili ya kupikiwa tu, hawaoi kwa ajili ya ndoa. Mtume harusi zake nyingi anaoa mwezi gani? Mwezi wa Shawwal. Sauda akamuoa mwezi gani? Ndani ya Ramadhan, na yafaa kuoa ndani ya Ramadhan bila ya wasiwasi wowote. Tayib, Bibi Aisha alipokubaliwa, harusi ya Aisha na Mtume imearenjiwa kwa muda gani? Harusi zenu sasa hivi Mombasa inachukua muda gani? Rubut wiki nzima, sio? Kisha baada ya rubut nini? Hinna. Masha Allah, hinna wiki ya pili. Harusi wiki nyingine. Baada ya mwezi mmoja mwanaume ndo anapewa mke wake. Ummu Ruman kawaita wamama wawili, akasema mchukueni Aisha, mwambieni akajiandae. Anajiandaa, anampaka mapoda poda usoni, ambao unaolewa leo. Zama zimebarikiwa zile zama zetu, zama za ghasia, zama za fujo. Mnajua harusi yenye baraka harusi gani? A'dhamuhunna barakatan aisaruhunna mu'na. Harusi yenye baraka kuliko harusi zote ni harusi ambayo gharama zake ilikuwa ni ndogo. Leo harusi ni za sifa, kweli si kweli? Masifa mko tayari kuingia mpaka na madeni na kukopa kutaka sifa kwa binadamu. Unaogopa nini? Fanya simple, wacha waseme binadamu. Lakini ukitaka baraka, harusi lazima iwe simple katika Uislamu, gharama zake iwe ndogo. Mtume anaambiwa nishakuozesha, nenda kamchukue mke wako. Anaingia nyumbani kwa Abu Bakar, Aisha yuko kitandani na mama yake Ummu Ruman na wanawake wawili. Mtume anachukua maziwa anakunywa, anamwambia Aisha kunywa. Aisha anaona haya kunywa yale maziwa. Aisha ndio mwanamke pekee ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemuoa akiwa bikra. Ndugu zangu, hili la kwanza. La pili, Aisha alisingiziwa. Mnayo historia hiyo? Mwanamke yoyote atakayesingiziwa kuzidi Akasingiziwa vitu vya haram hali ya kuwa hajafanya. Usiwe na waswasi, usiwe na huzna. Hayo yamemkuta mwanamke mtukufu kuliko wanawake wote, mke wa Mtume Muhammad, mwanamke msafi ametuhumiwa, na wewe ukituhumiwa basi hiyo ni sunna ya Aisha bintu Abu Bakar As-Siddiq. Mnajua ilikuwaje? Mtume alikuwa anatoka katika safari anaenda vitani. Alipiga kura, akisafiri anasafiri na mke wake mmoja. Kura siku hiyo ikamwangukia nani? Aisha. Akasema twendeni. Akatengenezewa ngamia wake peke yake, amempanda na msafara ukaongozana. Wameenda, wakati wa kurudi kuna sehemu wametulia, wamepumzika. Aisha akaomba kuingia porini kujisaidia. Alipomaliza kujisaidia, wakati anarudi, jeshi likaona Aisha kashaingia kwenye ngamia. Ngamia anakuwa na khema, si mnajua? Kwa hiyo mtu akiwa ndani huwezi kumuona. Wakajua Aisha kashafanyaje? Kaingia. Kumbe Aisha alipofika pale kwenye ngamia, anashika shingo lake, anakuta mkufu wake umedondoka. Na iko riwaya inasema mkufu aliazima. Wake wa Mtume walikuwa hawana madhahabu, mamkufu na mapete na mataga manini hawakuwa nayo, lakini Allah kawaahidi peponi atawapa madhahabu hajapata kumpa mtu yoyote. Katika Suratul Ahzab anaazima mkufu kwa mwanamke mwenzake. Aisha alipoona jeshi mpaka linyanyuke, msafara uondoke, watachelewa, anajipanga, akaenda ndani, akarudi tena kutafuta ule mkufu kwenye mchanga. Kautafuta, kautafuta, msafara umeondoka, ngamia wake naye kaunganisha. Unajua ngamia mnyama akishaona ngamia wote wanaondoka, na yeye afanye nini? Anafuatisha. Aisha anapata mkufu wake, anafika pale, anakuta msafara umemwacha. Mtume mwisho wa msafara akamweka mwanaume mmoja na ngamia ili aokote vitu vitakavyoangushwa na ule msafara. Mko pamoja na mimi jamani? Ngamia ile ilikuwa, ngamia yule ilikuwa anaongozwa na sahaba anaitwa Safwan ibn Mu'attal As-Sulami, sahaba mtukufu. Aisha ilibidi akae pale pale njiani, sehemu walipoweka khema zao. Safwan alipoona Aisha, Aisha alishusha niqabu yake asimuone. Lakini anasema Aisha kabla kushuka hijab, Safwan ananijua, anashai kuniona, hata nikivaa hijab atajua. Mwanaume ambaye ashai kukuona hivi hivi, hata ukivaa niqab anaweza kukujua, sio? Anasema aliponiona, wallahi hajanisemesha, alisema tu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bas, manake nini? Anasikitika kama mke wa Mtume kaachwa, sio? Akamchukua ngamia akamwambia kaa kitako. Ngamia akakaa, Aisha akapanda ngamia wake, alafu yeye ameshika kamba anarudi naye. Tazameni hii picha yaweza kuunganishwa, sio? Wakamkuta Mtume na masahaba sehemu ya mbali sana, umepumzika tena katika kituo cha pili. Watu wanadhani Aisha yupo kwenye ngamia wake. Ghafla ndugu zangu, wanamuona Aisha anashuka kwenye ngamia ya Safwan. Shetani akawaambia Aisha aliplan kushuka pale abaki na Safwan, afanye na Safwan machafu. Ukimwona mtu na mwanamke au mwanaume usimtuhumu kasema pale hivi, huwezi kujua ilikuwa ni nini. Dhanna mbaya ndio Waislamu wengi itatupeleka motoni. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wangapi wameamini? Mmoja. Wote, mashaallah. Enyi mlioamini, sikilizeni.
Ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na uwingi wa dhanna. Inna ba'da adh-dhanni ithm, hakika baadhi za dhanna ni nini? Ni madhambi. Mtu mmoja anasema ni baadhi tu, si dhanna zote madhambi. Tayib, kila dhanna ambayo ndo dhambi. Dhanna tunazodhaniana sisi siku zote ni dhanna mbaya, dhanna nzuri. Kwa hiyo ni dhambi tu. Ndugu zangu, watu wakatengeneza maneno yao, propaganda. Madina nzima habari imeenea kwamba Aisha amezini na Safwan. Siku moja Aisha anamuomba Mtume ruhusa, anamwambia Rasulullah, nipe ruhusa nitoke na fulani, tunakwenda sehemu za mapumziko, sehemu ya kuchota maji au sehemu hivi. Akaambia nenda. Yule mwanamke anamwambia Aisha pole. Anasema pole ya nini? Na hii yatokea Mombasa nzima wanaongea kitu kuhusu wewe, wewe unakuja kupata baada ya miezi miwili, kumbe hukujua kama watu wanakuongelea vibaya. Anasema wewe hujapata habari wewe? Kama sina habari. Habari iliyopo wewe bana, umeshuka kwenye ngamia wako, umebaki peke yako, unamsubiri Safwan na umezini na Safwan. Aisha anasema nimesikia kizunguzungu, furaha imeniondoka, nikasema siendi tena kutembea, turudi nyumbani. Akimsemesha Mtume, Mtume hamsemeshi, Mtume kakasirika. Mpaka Mtume akamchukua Aisha akamrejesha nyumbani kwao mwezi mmoja. Anamwambia niambie ukweli binta nas, kama umefanya makosa nitakusameh na Allah atakusameh. Aisha anasema wallahi sijafanya, wallahi iko siku Allah atakuteremshia Jibril atakwambia sijafanya. Mtume anamuita Ibn Abbas, anamuita Ali, anachanganyikiwa, ni shauri nifanye nini? Ali anamwambia mwache, kama ndio hivyo mwache. Ibn Abbas anamwambia ni familia yako, pengine ni maneno ya wanafiki, fanya subira. Mtume anapanda juu ya mimbar anasema ayuha nnas, kuna watu wanachafua heshima yangu, wanaeneza habari mbaya kwa mke wangu, na mke wangu tangia nimemuoa namjua ni mwanamke mwema, si mwanamke mbaya. Enyi watu mwogopeni Allah. Abu Bakar anamsema Aisha, hamsemeshi. Ummu Rumana umemnunia. Aisha anasema sijapaka wanja tena kuanzia siku ile. Aisha analia mpaka macho hapa yamekuwa ni meusi. Anasema ya Rab, wewe unajua zaidi. Siku moja Mtume anakuja nyumbani kwa Abu Bakar na Aisha yupo, anakuja na moja kati ya mawili, ama amwache au Aisha aseme nini? Aseme ukweli. Anamwambia Aisha, nakupa chansi ya mwisho uniambie ukweli. Akamwambia sina jawabu ila mimi ni msafi na Allah atakwambia. Mtume akiwa nyumbani kwa wazazi wake Aisha, ghafla anapatwa na usingizi hivi. Jibril kamteremkia na aya 10, si moja wala si aya mbili, aya 10 katika Suratu Nur, ni aya nambari 11 hadi aya nambari 20. Suratu Nur. Mtume anazinduka, anamwambia Aisha, bishara njema, bishara njema, Qur'ani imeteremka kwangu, inanipa full story ya jambo lako lote. Mke wangu wewe ni msafi na hauhusiki. Mama yake kasimama kapiga vigelegele, anamwambia simama mshukuru Mtume. Asema wallahi sitomshukuru Mtume, namshukuru Allah aliyeteremsha ushahidi kwamba mimi sikufanya machafu. Kwa hiyo Aisha ajisifia, anasema mimi ndo mwanamke ambaye Allah kamtetea kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Wallahi ingelikuwa si hofi muda na saa 10 natakiwa niende Malindi na muhadhara maghrib, kwa dua zenu inshallah muniombee dua. Aya hizi ningekusomeeni aya moja hadi nyingine. Kiufupi ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nur anasema waje na mashahidi wanne waliotoa tuhuma. Hakuna dhanna mbaya duniani kama dhanna ya zinaa. Suratu Nur inasema Ukisema fulani ni mzinifu, leta mashahidi wangapi? Mashahidi wangapi? Tena waone wakiwa wanafanya live tendo la ndoa. Ni rahisi kuonekana hichi kitu. Wewe wakuta mtu yuko na mwanamke tukakaa naye mzinifu. Qur'an nasema asipoleta mashahidi wanne wapigwe bakora 80. Upo? Acheni kusingizia watu. Kuna watu wanapenda kusingizia watu. Hata ukimkuta mwanamke na mwanaume wamekaa wameshikana, huruhusiwi kusema kwamba ni wazinifu. Sema nimewakuta wameshikana, bado hawajafanya zinaa. Sahaba mmoja anaitwa Hilal, anarudi nyumbani, anamkuta mke wake ndani ya chumba chake, ndani ya kitanda chake yuko na mwanaume na anafanya zinaa. Kaja mbio kwa Mtume, Rasulullah, mke wangu yuko nyumbani, nimemfumania kwa macho yangu anafanya zinaa. Mtume anamwambia njoo na mashahidi wanne ili wa illa na kuchapa bakora 80. Sasa ya Rasulullah, nikachukue tena mashahidi wanne wakashuhudia aibu yangu? Akamwambia mashahidi wanne, wa illa alhaddu fi dhahrika wa ala dhahrik, leta mashahidi wanne kumtuhumu mke wako, wa illa na kuchapa bakora 80. Jambo dogo, jambo kubwa. Na Waislamu wa zama hizi ndo kwanza kuharibiana sifa na hishma, mchafu yule, muhuni yule, mzinifu yule. Allah anataka mashahidi wanne, usipowaleta tunakulaza hapa bakora 80. Hii ndio policy na protocol ya Qur'ani tukufu. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, takusomeni aya mbili tu. Idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm, mkapasiana yale maneno. Watu wamepasiana maneno kama zama hizi ilivyo. Unapokea message katika WhatsApp, mtu kafumaniwa na wewe warusha. Ni dhambi kubwa sana. Suratun Nur, andika aya nambari 19. Allah anasema atakayeeneza maovu na madhambi na fadhiha ya Waislam, huyo ana adhabu kali sana duniani hadi akhera. Umepokea, sema ya Rabbi stur, ya Rabbi stur, ya Rabbi wastiri wahidi, ya Rabbi tusitiri, ya Rabbi sote tuna mapungufu. Lakini warusha chacha, umeona ilikuwa makadara, wamefumaniwa. Unapata faida gani? Nani aliyekulipa kwa kazi hiyo? Angalia Allah anasemaje, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu, hakika wale wanaopenda maovu na machafu kuenea kwa Waislamu wenzao, lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, hawa wana adhabu kali hapa duniani hadi akhera. Kwa nini sisi wanadamu wa zama hizi tunapenda fitna, tunapenda umbea? Kwa nini? Kwa nini? Tena leo mtu hata akipata ajali, badala ya kumwokoa kwanza chap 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 chap. Nini maana yake? Kule kwetu Dar es Salaam kuna shirika la wambea linaitwa Shilawadu, shirika la wambea. Na mimi japo nimezaliwa mjini, lakini kuna jambo limenipita. Ubuyu mnajua? Siku hizi ubuyu wanaita umbea. Fulani njoo kuna ubuyu. Mimi nikajua ubuyu wa kula, kumbe kuna umbea. Sheikh, ukisikia kuna ubuyu kimbia haraka. Si ubuyu wa kuliwa, ni fitna, ni umbea. Dar es Salaam jiji la gharama. Kwani wasifike ya maneno. Sasa Allah anasema wale ambao wanaeneza maovu na habari za watu wana adhabu kali duniani hadi akhera. Na Mtume anasema atakayemfurahikia Muislam kwa fadhiha ambayo ataipata, kwa fedheha ambayo ataipata, Allah hatauchukua roho yake mpaka na yeye amfedheheshe.
Kisha Allah akathibitisha kwamba Aisha ni msafi, na ndio maana ameolewa na mwanaume ambaye ni msafi. Allah akasemaje? Al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Wanawake wachafu ni kwa wanaume wachafu, na wanaume wachafu ni kwa wanawake wachafu. Wanawake wasafi ni kwa wanaume wasafi, na wanaume wasafi ni kwa wanawake wasafi. Maana yake Aisha msafi mchafu, na ndio maana akaolewa na mchafu msafi. Wako watu katika dunia hii wanasema Aisha ni mchafu na amezidi. Atakayesema hivyo huyo ni kafir. Ni nani? Kafir, si Muislamu. Lianna Qur'ani imeteremka kutuambia Aisha hajafanya uchafu. Wewe ukiendelea kusema Aisha kafanya uchafu, manake wewe umepinga nini? Qur'an, na umekufuru na nini? Qur'an, na umekuwa ni kafiri. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ndugu zangu. Aisha anasema nini? Mko pamoja na mimi? Kitu cha kwanza alichojaliwa Aisha, hakujaliwa mwanamke mwingine katika wake wa Mtume, kitu gani? Bikra. Kitu cha pili, Allah amemtakasa, amemtetea kutoka wapi? Hakuna mwanamke ambaye Allah akamtetea tena kwa aya 10 kutoka mbinguni ila ni nani? Ni Aisha. Na wanafiki wakaumbuka, wakafedheheka, wakazodoka na wakafunga safari hivi nyumbani kwa Mtume, wanaomba msamaha. Mpaka Abubakar akashangaa, hata wewe, hata wewe, hata Rasulullah tusameh. Qur'ani imeteremka kuwafedhehesha, ikasema Aisha hakufanya makosa. Walidhalika wewe leo ukiletewa kitu usikurupuke. Kukurupuka unajua? Usikurupuke ukaamini, tufanye research. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba fatabayyanu, enyi mlioamini, akikujieni fasik kwa habari, kwa taarifa, muziamini? Muziamini? Bali mnatakiwa kufanya nini? Kufanya utafiti, ufuatilie, ufanye research. Leo ukiambiwa wewe unakubali tu kwa Waislamu wa zama hizi, ni kitu kibaya sana. Ukisikia kitu liache kama lilivyo, na kama itakuuma fanya research, mpigie fulani, nasikia 1 2 3 kweli? Na sio unaamini tu, utapata dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Aisha, kitu cha pili ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichomjalia ni nini ndugu zangu? Qur'ani imemtetea, Qur'ani imemtakasa kutoka mbingu ya saba. Kitu cha tatu, lam yankih imra'atan qat abawaiha muhajiraini ghairi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajapatapo kumuoa mwanamke katika wake zake, mwanamke ambaye wazazi wake wote wawili wamehama hijra zote mbili kutoka Makka kwenda Madina kasoro mimi. Baba yake Aisha anaitwa nani? Abu Bakar. Hii ni nickname, jina lake kamili nani? Abdullah ibn Abi Quhafa. Mama yake Aisha anaitwa nani? Ummu Ruman. Hii ni nickname, jina lake nani? Ni Zainab. Walihama. Mtume aliposema tuhame, kuhama, nyinyi watu wa Mombasa mnasema kugura, sio? Mtume anasema tugure, tuondoke Makka, tuondoke Mombasa mfano, tukaishi Nairobi. Unajua siku zote kuhama ni kugumu sana. Unajua kuondoka sehemu umezaliwa, umezoea, inakuuma, yani inataka muda uzoee utakapohamia, sio? Mtume alipotangaza hijra, Katika watu wa kwanza kukubali kuhama, baba yake Aisha na mama yake Aisha. Anasema mimi ndio mwanamke ambaye wazazi wangu wawili hawakumwangusha Mtume, wa kwanza kufanya hijra wakahama kutoka Maka kwenda Madina. Wanawake wenzangu wote hawakupata bakhti ya wazazi wao wote wawili kuhama. Kwa hiyo kitu cha tatu nini? Wazazi wake wawili walihama kutoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya kwenda kumsupport Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitu cha nne, jaa Jibrilu bisurati min as-samaa fi haririn. Jibril, Mtume alipotaka kumwoa Aisha, hebu angalieni maajabu. Nani alikuwa mshenga wa Mtume? Mshasahau. Khawla bintu Hakim, sawa? Wakati Khawla bintu Hakim anamwambia Mtume, Rasulullah, oh, ukitaka bikra, ukitaka thayyib. Kumbe Mtume miezi kabla Jibril kamletea picha ya msichana, kamletea picha ya msichana. Mnamjua msichana mwenyewe? Ni Aisha. Anasema mimi ndio mwanamke pekee kabla ya kunioa mimi nimechaguliwa kutoka mbinguni. Jibril hateremki hivi hivi, sio? Wama natanazzalu illa biamri rabbik, sisi malaika tukiteremka hatuteremki illa kwa idhni ya Allah na kwa amri yake. Ina maana Allah akamwambia Jibril, teremka na picha ya nani? Ya Aisha. Ukamwonyesha nani? Akamwonyesha Mtume, akamwambia akufaa huyu ni mke wako duniani hadi akhera. Sallu ala nabii. Aisha ajisifia sasa, anajisifia anasema jaa Jibrilu bisurati min as-samaa fi harir, Jibril ameteremka kutoka mbinguni amebeba picha yangu. Waqal, na akasema tazawajha, muoe huyu, fa innaha mraatuka, huyu ndo mke wako. Walam yasna dhalika bi ahadin min nisaihi, hajawahi Jibril kuteremsha picha ya mwanamke yoyote kwa Mtume akamwambia huyu ni mke wako muoe, ila mimi Aisha. Tuko pamoja? Zama hizi ulama wanakataza kumuoa mwanamke kwa kumuona kwenye picha, sio? Wanasema picha sio ile reality, sio? Lakini picha ya Aisha ilikuwa ni reality. Kwa hiyo hii ni kitu cha ngapi Aisha kajaliwa? Cha nne. Kabla ya Mtume kuletewa maneno na Khawla bintu Hakim amuoe Aisha, tayari Aisha ashaletewa picha yake mara tatu. Kaleta mara ya kwanza Mtume kama vile kapumbazika, akaletewa mara ya pili, akaletewa mara ya tatu. Khawla alipokuja akasema, Rasulullah, kuna huyu na huyu. Mtume akakubali, akasema nenda kaniposee wote. Ina maana akakonfirm ile habari ya Jibril alayhi salam. Jambo la tano, Aisha anajisifia, Aisha anajifakharisha, anasema kuntu aghtasilu ana wa huwa fi ina'in wahid, mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikuwa tukioga katika bafu moja kwa pamoja. Hajawahi kuoga na mke wake mwingine ila mimi, tulikuwa tunakoga kwenye bafu moja mara kwa pamoja. Bali anasema kwenye riwaya nyingine, bafu zao sio kama za kwetu. Siku hizi kuna bomba la mvua bwana, mashaallah alaina, eh? Hii ilikuwa unachukua nini, kikopo, eh? Anasema mkono wangu na mkono wa Mtume wapishana, Mtume anachota na mimi napeleka. Riwaya nyingine anasema na sote tuna janaba na tunaoga kwenye ndoo moja. Siku hizi mnaambiwa ukiwa na janaba ndoo peleka kule, alafu unanyata kama ndio kuna kuiba hivi, chap chap, unachota unarudi tena nyume nyume, ukivunjika chooni, eti yale maji ya janaba yasianguke kwenye ndoo yanaharibika. Urongo, muongo, uongo. Aisha anasema mkono wangu na mkono wake wafanya nini?
Wapishana tunakoga pamoja. Hajawahi kufanya na mwanamke mwingine hilo ila kafanya na mimi. Ulama wanasema kwa nini Aisha? Kwa sababu alikuwa ni mdogo, wale wengine watu wazima, Mtume atawapa taabu, sio? Mbona mwacheka sasa? Asijasema kama mke wako mtu mzima msioge naye. Mtume kaoga na Aisha, sunna. Na mashekh nyuma yangu wanasikia. Sheikh Rishad unanisikia kwa sababu nakupenda sana na kutaja wewe. Nimesikia wewe una wake wawili, sasa uje utuambie unakoga na nani wewe. Nisije nikaleta balaa jamani, tuishie hapa hii topic. Fa Aisha anajiproud, anajisifia, anajifakharisha, anasema mimi na yeye tulikuwa tunakoga kwa chombo kimoja. Leo ukikoga na mme wako mnaambiwa nini nye mtaani? Ushamba, ulimbukeni, sio? Subhanallah. Na mwanaume akisema anaingia na mke wake bafuni wanakoga pamoja, wakisikia watu mtaani tunaambiwa tumelishwa limbwata. Yuko mwanaume mmoja rafiki yangu, siku moja nimealikwa Daawah Zanzibar. Tulipomaliza muhadhara wa Isha tukaalikwa sehemu Asha. Mke wangu nikisafiri ana tabia, nikimaliza muhadhara akijua nishamaliza atanipigia au atanitumia message, umemaliza muhadhara salama? Kwa sababu ni Tanzania moja, akapiga simu. Basi nilipopokea simu nikasema naam bosi wangu. Jamaa akawa anasikiliza, Sheikh kumbe afanya kazi wapi, bosi wake nani huyu? Nilipomaliza akamwambia Sheikh, naona umeongea muda mrefu, bosi wako eh? Kwani unafanya kazi wapi wewe? Nikamwambia ni mke wangu. Ah, HR wako? Nikamwambia ndio, ndio bosi wangu. Kivipi Sheikh, mimi sijaelewa. Nikasema wanaume wote na ujanja wao na ufedhuli wao na ukorofi wao, wake zao ndio mabosi zao. Na kama wanabisha, Sheikh Badru aje hapa, Sheikh Abu Hamza aje hapa, na Sheikh Rishad aje hapa. Mimi bosi wangu ni mke wangu. Akaniambia kivipi? Nikasema sikiliza sasa, natoa point ili ujue kwamba nyinyi ni mabosi. Nyinyi ni nani? Ni mabosi. Mwanaume mwenye kujua thamani yako atakuita boss. Nikasema mwanamke anakaa nyumbani hafanyi kazi, sisi tunafanya kazi, sio? Anakupigia simu, salamu alaykum, alaykum salam, gesi imeisha, wakati unarudi njoo na mitungi miwili. Boss sio boss? Luku imeisha. Mimi napanda ndege tu nikaambia luku imeisha, nikanunua Tigo Pesa nikarusha hapo hapo, nikaambia hiyo weka haraka luku. Nani anayemtuma mwenzake? Boss. Mmekubali nyinyi mabosi? Bosi anakutuma, bosi unamtumikia. Eh? Kesho skuli zinafunguliwa, mabegi ya watoto na madaftari ulete. Wewe unaleta tu. He wallah bwana. Sawa, nenda kule, sio? Tumekubaliana? Sasa sijui shekhe, mashekhe zangu kama wao watawaita wake zao boss, lakini watajua wenyewe. Ndugu zangu, hakuna mtu anastahiki kupewa maneno matamu kama mke wako. Mimi nimefanya research, kama research yangu ni feki, wallahi msinionee aibu, sema Sheikh Kishki, research yako feki, leo umefeli. Na nitakwambia shukran, nimefeli, tafanya research nyingine. Research yangu yaonyesha wanaume wengi wakati wa uchumba, uchumba mnajua, wanawapenda sana wachumba zao kuliko watakavyowaoa. Sawa? Wakati wa uchumba, mnakula zawadi si mchezo. Yani inakuwa ni kama sala za faradhi, asubuhi akiamka na chati naye, Morning, hi, mmeamkaje, mko wazima? Usiku anachati wewe, vidole vinafanya kazi, mwisho good night, night too. Maneno mazuri mazuri mnapewa. Anikumbusheni. Sweetie, honey, baby na nini tena? Haya, ukishaolewa majina yanaendelea, yanapoteleaga wapi? Mashekhe, mtoke nyuma muja munisaidie. Akishaolewa jina lake anamuita kwa jina, hata akimpigia, nipo kwenye kikao, nakwambia usinipigie nikiwa kazini. Lakini akiwa mchumba wake ataacha meeting, baby, nitakupigia, nitakupigia, nipo kwenye kikao. Uongo kweli? Sasa wakati wa uchumba na wakati wa ndoa, wakati gani halali yako? Mnajua kwa nini? Ndio mwanamke mmoja mjanja alimuuliza mume wake, mbona sipati tena vocha, makeki, mazawadi tangia umenioa sasa ni mwaka, natamani ule uchumba ungeendelea milele tu nifaidi. Kwa nini sasa sio kama zamani? Akamwambia, we mke wangu, tangia lini mtu mvuvi akivua samaki anaendelea kumwekea chambo kwenye ndoano? Mmeelewa? Ndoano mnajua? Si ile imepinda hivi. Wakati unamrushia samaki baharini watia nini? Kipande cha nyama au ni kitoweo, sio? Ili avute harufu mkamate, sio? Ukishamvua samaki utaendelea kumpa vile? Akwambia wakati ule nataka nikuvue nikushike, nikishakushika ni basi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda Aisha. Siku ya Eid, siku ya Eid anamwambia Rasulullah, leo ni Eid na sehemu fulani kuna wasichana wadogo wadogo kutoka Ethiopia, mashaallah, wanapiga madufu, wanaimba makasida, wanacheza michezo yao ya Kiethiopia. Hakumwambia nipe ruhusa niende, kamwambia twende unipeleke. Vidume wa sasa hivi wanaweza kumpeleka mke wake sehemu za Eid. Mtume wa Allah mtukufu wa daraja, kipenzi cha Allah nambari 1, anamwambia twende. Mtume ameketi, watoto wanaruka kama Wamasai wanacheza, Aisha anafurahi. Aisha anakuja nyuma ya Mtume. Tazama anavyodeka. Lazima udeke na lazima akudekeze. Kama akudekezi, Aisha anakuja nyuma ya Mtume kwenye mabega, amshika Mtume kwa nyuma hivi, amechukua kidevu chake kamwekea kwenye bega lake nyuma ya mgongo wa nane. Wewe unaweza kumpanda leo mgongoni kumfanya hivi? Wanawake wote wanamwangalia na kama vile kama anawapa message, nyinyi mtume wenu, mimi nani? Mume wangu. Mpaka ameshiba, ambao umeridhika umeshiba, 20. Anatoka naye out, wanafanya mazoezi. Ametoka naye siku moja vitani, anawaambia masahaba tangulieni. Walivyotangulia akamwambia haya, tuanze 1 2 3, tushindane kukimbia mimi na wewe. Basi Mtume anajifanya kama hana mbio, Aisha akamshinda, karuka ruka, nimekushinda, nimekushinda. Nia yake amfurahishe mke wake aone kama kamshinda. Aisha anasema wakati huo ni mwembamba mimi. Anasema ni baadaye alinenepa, akapata mwili. Anasema nilipopata mwili baada ya muda mrefu tukawa tumetoka tena, akawaambia jeshi tangulieni, wakatangulia, akabaki yeye na Aisha nyuma, akamwambia tushindane tena. Aisha kidogo kawa bonge, akamshinda. Mtume anamtambia Aisha, anamwambia hadhihi bitilka, hii nalipiza mwaka fulani umenishinda, na mimi mwaka huu nimekushinda, tuko draw mimi na wewe. Mapenzi si mapenzi? Naam. Bali Mtume anamwambia Aisha, ukinikasirikia wallahi najua. Kumbe bwana Aisha anamkasirikiaga Mtume. Kumbe wanawake wana haki pia kununa na kukasirika kwa ume zao. Kwani nyinyi malaika?
Amekasirika, anasema najua ukinikasirikia. Anasema umejuaje ya Rasulullah? Anasema nikikusikia unaapa, tunasema wa Rabbu Ibrahim, na apa kwa Mola aliyemtuma Ibrahim. Anasema tayari huyo mtoto wa watu nishamkasirisha. Mimi nabii niko naye humu humu ndani. Hasemi wa Rabbu Muhammad, anasema wa Rabbu nani? Ibrahim. Asema ya Rasulullah, kweli saa zingine unanikeraga mimi, na ukinikera naona tabu kutamka jina lako. Mtume anajua kama mke wake anamkasirikia,